Jeshi la polisi mkoa wa Mwanza limeendelea na operesheni kali iliyoanza tarehe 4 mwezi wa 6 mwaka 2019. Mpaka sasa limefanikiwa kuwakamata watuhumiwa sugu 46 wanaojihusisha na makosa mbalimbali yakiwemo unyang'anyi, kupatikana na dola bandia yani utapeli, wizi wa vifaa yani vipuri vya magari, usafirishaji, uuzaji na utumiaji wa dawa za kulevya na uhalifu wa kuvunja nyumba na kuiba. Kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Muliro Jumanne Muliro anaelezea.
Wavunjaji zaidi ya 10 pia wamekamatwa wakiwa na televisheni zilizoibwa zaidi ya 8, lakini pia wale watu ambao wanahusika na kununua televisheni hizi za wizi ambao wamekuwa kichocheo cha wizi huu. Tunazo pia kilograms zaidi ya 74 ambazo ni za madawa ya kulevya aina ya mirungi ambazo zimekamatwa katika jiji la Mwanza na wilaya ya Magu. Baada ya kudhibiti vitendo vya kiuhalifu katika jiji la Mwanza, limezuka kundi la matapeli wakiwa na noti nyingi za bandia za dola, lakini pia za shilingi za Kitanzania. Wanatapeli katika shughuli za kibiashara na kuwakabidhi hizo pesa bandia wahusika na kujikuta wahusika wamepata hasara katika bidhaa ambazo zinakuwa zimechukuliwa. Ufuatiliaji mkubwa umefanyika na matapeli hawa ambao wako katika idadi ya 6 wamekamatwa katika jiji la Mwanza na Sengerema, na noti bandia ambazo zimekuwa zikizunguka ambazo kwa sehemu kubwa zina athari katika mfumo wa kiuchumi zimekamatwa. Hapo wezi wa vipuri, kwa maana ya wanaruka ukuta wa nyumba, wanaingia kwenye magari ambayo yamelazwa ndani ya fensi, wanafungua vifaa vya mbele vya gari, taa, power window, wanaiba, halafu wanakwenda kuviuza. Wale wanunuaji wote baadhi yao tumewakamata na wale wezi nao wamekamatwa. Operesheni hii inaendelea na tutahakikisha kwamba watu wote ambao wanafanya vitendo hivi vya kihalifu wanakamatwa na wanafikishwa mahakamani.
Sambamba na hilo, Kamanda Muliro anaendelea kuelezea matukio mengine ambayo wamepambana nayo.
Askari wa intelligence mmefanya kazi kubwa, kazi nzuri. Awi! Awa! Awi! Kazi nzuri sana. Kuanzia mwezi wa 4 tulikabiliwa kidogo na tatizo la makosa ya unyang'anyi katika ziwa Victoria, wilaya ya Ukerewe, lakini eneo la Sengerema, lakini pia eneo la Magu ambapo ziwa hili linapita katika wilaya hizo. Tulipata taarifa mbalimbali za baadhi ya wahalifu wakijihusisha na kuwanyang'anya injini za mitumbwi, lakini pia nyavu wavuvi, na wakati mwingine kuwatishia kwa mapanga na kuwajeruhi wachache. Kazi hiyo umeifanya kwa weledi, tumefuatilia vizuri na zaidi ya injini 21 kikosi hiki ambacho kimeongozwa na RCO na Inspector Mchunguzi wamefanikiwa kupata injini hizo 21. Good job. Operation hii inaendelea na tutahakikisha wahalifu wote hawa ambao tumewakamata watatueleza washiriki wao wote ambao wako katika nchi hii, kwa maana ya ziwa Victoria linazunguka kwenye mikoa mbalimbali. Lazima kila aliyeshiriki vitendo vya kihalifu akamatwe, na lengo hasa ni kupata mali zote ambazo zimeibiwa.
Wito umetolewa kwa wanamwanza kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi ili kufanikisha operesheni zote zinazofanyika.
Jukumu tulilonalo Jeshi la Polisi mkoa wa Mwanza ni kushirikiana na wananchi kama wanavyotupa ushirikiano wa hali ya juu. Tutahakikisha mkoa wa Mwanza na jiji la Mwanza kwa ujumla linakuwa shwari. Hakuna atakayeachwa katika tatizo hili la mtu kujihusisha na vitendo vya kihalifu.
Mimi ni Edmund Ruta, Barmedastv.